Bas, karibu sana katika taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, taarifa za kuumiza moyo, taarifa za kuganga mioyo. Bana, story kubwa ni kwamba story ambayo imetembea sana katika mitandao ya kijamii ni hii story ambayo inamzungumzia dada huyu ambaye aliweza kufukiwa na kifusi na kukaa zaidi ya siku 7 katika chini ya ardhi. Lakini bad news ni kwamba, au taarifa mbaya ni kwamba dada huyu maiti yake haikuonekana. Yaani leo ndio imeweza kuonekana. Story kuhusiana na huyu dada ni kwamba alikuwa anafanya kazi na dadake kipenzi ambaye anafahamika kwa jina la Neema. Baada ya kuangukiwa na kifusi yeye na dadake, basi Neema akampata, akapata mwili wake ukiwa katika hali ya umauti, lakini pia wakafanya process au zile mipango yote ya kuweza kusafirisha mwili kutoka Dar es Salaam hadi kufikia maeneo ya Songwe na kuweza kumuhifadhi katika eneo lake tulivu, yani katika eneo ambalo Mwenyezi Mungu amempumzisha. Lakini mdogo wake huyo hapa ambaye picha yake unaiona ni kwamba hakupatikana wala mawasiliano yalikata kutoka siku ile. Kwa hiyo hata wazazi wake pia walipohojiwa kuhusiana na mwili wa huyu mdogo wake, wazazi wa Neema walisema kwamba hatuna uhakika kusema kwamba alikuwepo katika eneo la Kariakoo au hakuwepo. Lakini bad news au taarifa mbaya ni kwamba leo katika operation ile ya kuweza kuondoa kifusi baada ya kumaliza shughuli ya uokoaji, katika kuokoa kifusi basi wakaweza kuupata huu mwili wa mdogo wa Neema. Yaani ni kitu ambacho kinaumiza sana, na imethibitishwa kupitia wasanii wakubwa mbalimbali kama vile wakina Wolper na wasanii wengine kuhusiana na huo mwili wa mdogo wake Neema ambao ulifukiwa hadi sasa katika harakati za kuweza kuondoa kifusi ambacho kilidondoka na hilo gorofa, basi wakaweza kuupata huo mwili wa huyu mdogo wa Neema. Ni kitu ambacho kinaumiza sana, lakini pia ni kitu ambacho kinagusa mioyo ya watu wengi sana. Lakini pia mwanadada Wolper ameweza kuguswa kwa kiasi kikubwa sana. Ameandika maneno ya uchungu sana ya kuweza kuwataka pole wazazi, lakini pia wa familia ya mdogo wa Neema, lakini pia familia, ndugu jamaa na marafiki. We call me back OTKI, OTK Classic TZ. Je, umeguswa kwa story hii kwa asilimia ngapi? Lakini pia umeguswa kwa story hii umeipokeaje story hii? Kwa sababu ni story ya kuumiza moyo kabisa. Je, ungekuwa mzazi ungekuwa katika hali gani mpaka sasa? Kikubwa tu udondosha komenti yako hapo chini ukimtakia heri huko anakokwenda mwanadada huyu hapa Neema pamoja na mdogo wake ambaye mpaka sasa ameweza kupatikana. Hadi wakati mwingine, bye.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.